Itapita kwenye kichwa cha mkeo Sara. Sara, tafadhali kamata kipande cha keki pale. Na naomba katika hili tena nisikupe maelekezo, maana najua wewe ni mwanamichezo, unajua jinsi gani ambavyo utamlisha mkeo keki. Na wewe ni bosi kule, nataka picha taratibu kaka, ili tupate picha. Karibu sana ili uweze kumlisha mkeo keki. Wageni waalikwa, angalia screen tafadhali. Akimlisha tu tupige makofi na vigege kwa mbali namna hiyo. Ehe. Hiyo ndio dream style yake ya wedding yake. Mwangalieni Mr. Saleh Ally tafadhali. Tafadhali naomba tuangalie screen zetu wageni waalikwa, bibi na mabwana. Anabadilisha kipande cha keki tena. Maana ni keki kubwa zaidi. Naomba tupige makofi tafadhali. Asante sana. Haya. Asalia, chukua ule uma ule. Toa uma mwingine. Kazi yako hiyo, Uma mkabidhi bibi harusi tafadhali. Alafu sasa chukua uma ule bwana harusi asikae nao, uma wake ule asikae nao tafadhali. Wageni waalikwa, bibi na mabwana, sasa bibi harusi Mrs. Saleh Ally naye anachukua kipande cha keki na ndivyo ilivyo. Anabadilisha kipande kingine na yeye pia anamwachia nafasi ya kutuonesha dream style yake ya kumlisha mume wake keki. Tunamwachia na yeye. Anapomlisha basi tuwapigie makofi tafadhali. Haya, makofi tafadhali. Si tuko pamoja wageni waalikwa? Kama tuko pamoja basi makofi makubwa tafadhali. Haya, sasa mwenyekiti usikae mbele, atakupa maelekezo, maana ukiongelesha atasema naendelea zoezi la keki. Mwenyekiti mwana tafadhali mwenyekiti. Haya, sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunao hapo Flower Girls ambao wao ni Jenny na Stella. Mimi naomba ninyi wenyewe mchague, mnataka kuishi na bwana harusi na bibi harusi. Hebu mjadili na wachana nafasi mdiscuss. Asili nenda pale mdiscuss, nafasi ya pekee. Nenda ka discuss na Jenny pale. Discuss bwana harusi, bibi harusi. Au mnataka kuishi na wote, alafu mimi nitapokea. Maana Mr. Saleh Ally ni mwanahabari na siku zote anataka haki iende sawa, huwa ana balance story. Wanasema multiple source, sio? Haya, mniambie. Mniambie, mnasemaje? Haya, wamesema wanalishana wao wenyewe. Haya. Mtasikia sana na mtalishana ninyi wenyewe. Wapige picha, wanapiga picha. Maana wageni walikuwa mpaka sasa hivi blog zote zinafanya kazi. Zinafanya kazi. Kwa hiyo ikimalizika tu hapa hizi picha zinakwenda hewani. Taratibu tupate picha. Wageni waliko tuwapigie makofi Asteria na Jane tafadhali. Tuwapigie makofi. Asante sana. Haya, na mwenzako pia. Na mwenzako pia. Zampo tuko pamoja, Zampo anamtenga Zampo. Wanalishana keki, wao tuko pamoja. Bwana, wote wapige makofi tafadhali. Asante sana, asante sana. Haya, rudisha sahani pale. Naomba chukua kipande kimoja cha keki wapelekee pale. Kizima kizima kimoja iko pale. Kibebe kizima, alafu mkabidhi bwana harusi tafadhali. Haya, wageni waliko tutapeleka keki kwa wazazi wetu. Na naomba tutaanza kwenda kwa wazazi wa bwana harusi, kwa mashangazi huko. Tafadhali studio tupeleke tafadhali. Alisema nampeleka kwenda kwa wazazi wako huko. Tukifika pale mbele utamkabidhi bibi harusi aweze kubeba. Mwacheni bwana harusi abebe. Mwacheni bwana harusi abebe. Mwache mwenyewe atabeba. Anampeleka mke wake nyumbani kwao. Tumsindikize, tumsindikize. Tumsindikize, tumsindikize. Mwache Saleh, Mr. Saleh Ali mwenyewe abebe keki leo. Na Saleh, Mr. Saleh Ali ukifika karibu pale utamkabidhi bibi harusi Mr. Saleh Ali ili aweze kuwapa wazazi wake keki. Mkabidhi bibi harusi tafadhali. Mkabidhi bibi harusi tafadhali, mkabidhi. Sasa yeye atawakabidhi wazazi wake. Mashangazi na mama wadogo wako pale. Mabibi na mabwana, tumpigie makofi bibi harusi Sara tafadhali. Asante sana, nawasalimia mashangazi wote, wajomba wako pale. Kwa ujumla mama wadogo wote nawasalimia pale. Asante sana. Anarejea tena huku tafadhali. Jenny nisaidie tena mchukue kipande cha keki kingine. Nisaidie. Na kipande cha keki za muhimu namkabidhi bibi harusi, mkabidhi bibi harusi tafadhali. Tunakwenda sasa kwa wazazi kule. Kwa wazazi wa bibi harusi. Saleh, Mr. Saleh Ali alizoea mshenga, alikuwa anakwenda zaidi kwa wazazi. Mshenga alikuwa anakwenda kwa wazazi zaidi. Mr. Ndumbaro. Sasa kaka yangu Mr. Saleh leo uso kwa uso na mama mkwe kaka. Kazi unayo. Haya, Mrs.
Saleh alimkabidhi bwana harusi mwenyewe aende kwa wazazi wake. Mama, kijana wako wa kiume Mr. Saleh Ally, mjomba yuko pale, Father Daniel Mabruki pia, wazazi wote wamesimama pale. Ehe, washangazi wote pamoja, mama anapokea. Tumpigie makofi Mr. Saleh Ally tafadhali. Na baada ya hapo nawasalimia, namsalimia mama. Asante mama, anakwenda pia kwa wazazi meza nzima pia. Salimia wote pale. Asante sana. Asante sana. Anarejea pale kwa Father Daniel. Ehe, baba wa wote, baba hapo pale. Asante sana. Haya, asante sana. Tunarejea moja kwa moja mpaka pale katika. Baada ya hapo ngoja niongee kidogo na bibi harusi. Haya, naomba tena Jane msaidie kuchukua keki moja pale Jane tafadhali. Na sasa unawakabidhi wote pamoja, unamkabidhi Mr. Mzali Saleh Ally pale. Na kwa heshima kubwa kabisa kwa kukabidhi bwana harusi, nadhani bwana harusi mwenyewe akamata hiyo. Na kwa heshima kubwa kabisa wageni waalikwa wanakwenda kupeleka keki hiyo kwa mshenga. Moja kwa moja tuwapeleke kwa mshenga tafadhali. Haya, wageni waalikwa mabibi na mabwana, kwa kazi kubwa sana ambayo amefanya mshenga Mr. Ndumbaro ambaye ni mmoja wa maagent wa soka duniani, anatambuliwa na FIFA. Ehe, alikuwa mshenga huyo. Anakabidhiwa kwa pamoja mabibi na mabwana. Tuwapigie makofi Mr. na Mrs. Saleh Ally tafadhali. Wanamkabidhi keki kwa Mr. na Mrs. Ndumbaro kwa kazi kubwa anayofanya kuhakikisha kwamba Mr. Saleh anaoa. Asante sana, unaosalimia. Biharusi anamsalimia. Mr. Saleh anawaambia kaka, asante sana kaka. Maana najua umetembea nchi mbalimbali kwa hakika mambo haya ya michezo michezo. Meneja ndugu Mrisho anaweza kuwa shahidi katika hili kwamba Mr. Ndumbaro na Mr. Saleh Ally ni watu wa karibu kabisa, na pale mwenyekiti yuko pale karibu. Mr. Mwando akihakikisha mambo yataenda sawa sawa. Sasa unarejea. Wakati huo huo sasa naomba wakati maharusi wanarejea hapa mbele, wageni waalikwa mabibi na mabwana, keki hii itakatakatwa vipande na Mr. na Mrs. Saleh Ally wameandaa buffet kule, ziko buffet mbili pale nje, na kila mtu atapata ladha ya hizi keki. Tafadhali anahusika na keki, nitaomba nisaidie kuhakikisha keki zinakwenda kwenye buffet pale. Na sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti hapo hapo ulipo. Mwenyekiti, naomba unitajie watu wanaofungua champagne tafadhali. Karibu mwenyekiti.
Bwana Walter, karibu sana kwa ajili ya kufungua champagne.
Haya, Mr. Walter, Mr. Walter. Mwenyekiti bado moja mwenyekiti, bado moja. Mr. Walter, kachukua pale champagne pale juu, alafu Asteria na Jen chukueni glasi. Asteria chukua glasi mbili ziko pale juu, na Jen chukua glasi mbili pale juu. Haya, Walter, Mr. Walter naye watachukua pale champagne moja, Mr. Walter tafadhali. Mwenyekiti bado nahitaji mtu mmoja mwenyekiti wa kufungua champagne tafadhali. Mr. Walter hapa mzee, katikati pale juu. Haya, shangazi Mbuke popote ulipo na kuomba uje tufungulie champagne shangazi. Shangazi Mbuke, nadhani nimetamka vizuri eh? Shangazi Mbuke uko wapi? Mwenyekiti, shangazi, champagne pale juu. Astaria mpe shangazi champagne pale, champagne ile pale. Amebasi ameshakwisha fika, amefika tayari mwenyewe. Acha chukue mwenyewe. Shangazi Mbuke karibu ufungue champagne pale. Haya. Wote pale vile wote. Shangazi njoo mbele kabisa tukuone hapa shangazi tafadhali Mbuke. Njoo mbele tukuone ufungue champagne hapa. Wote hakikisha ikifunguka champagne isiende kwa mama mkwe rafiki yangu, utakuwa umeharibu sana. Ikizima ukienda kwa mama pale au kwa father pale. Haya, wageni waalikwa bibi na mabwana, wanafungua champagne. Sasa raha ya champagne mabibi na mabwana inapofunguka tutawaonyesha ishara kwamba tuko nao pamoja, tutawapigia makofi. Yaani kifunguka ile pala tunampigia makofi Mr. Walter ama shangazi hapa tuko naye. Tafadhali kama uko mbali angalia kwenye screen uweze kuona screen inaendelea hapo mbele.
Mr. Walter naye ameoa juzi juzi tu hapa. Shangazi anapata protocol zote za kufungua champagne. Na wapiga picha hakikisha kwamba picha zinatoka kama inavyotakiwa. Mabibi na mabwana, Mr. Walter na shangazi wako hapa wanafungua champagne. Haya, brother Walter anapata protocol zote za kufungua champagne na vile vile shangazi naye anapata protocol zote za kufungua champagne. Haya, shangazi. Nimegundua kama vile wote wamekutegea shangazi na kuangalia kwanza wewe uanze. Bana, subiri subiri hivi. Haya, wageni waalikwa tafadhali, twende pamoja. Ikifunguka tutawashirikiana nao kwa kushukuru, kwa kushangilia. Haya, wote hiyo. Wow, makofi tafadhali kwa wote. Wow, haya wote subiri hapo hapo. Subiri maelekezo hapo hapo. Haya wote nimekukubali kaka. Nimekukubali kaka. DJ Zampo, asante sana. Tunaye DJ Zampo pale. Behind the wheel of skills. Makofi kwa shangazi tafadhali. Asante sana. Naomba wote na shangazi tukawasikilize maharusi kwa pamoja pale mbele. Jerry na Asteria wape glasi zao tafadhali. Glasi zao eh. Maana ni brandi tofauti, kwa hiyo watachagua wanataka ipi. Wasikilizeni, wachague wanataka ipi. Maana ni brandi tofauti. Wote msikilize kaka mkubwa. Sikilize kaka mkubwa. Baada ya hapo twende kwa wakwe zetu pale kwa pamoja. Shangazi, wasikilize Jerry na Asteria, Jerry na Asteria pia. Alafu twende pale kwa wakwe zetu pale kwa ujumla. Ehe. Anasemaje baba pale? Ehe. Wote wachukua glasi zile pale, glasi zile glasi ziko pale. Angalau glasi kama wake glasi ziko pale maalum kabisa. Kabidhi glasi pale wazee na mama wapate ladha ya champagne kwenye harusi ya vijana wao. Wageni waalikwa, tafadhali andaa glasi yako. Zampo jiandae kwa ajili ya cheers, mambo kama hayo. Haya, baada ya hapo Mr. Walter na shangazi tuje, akisha meza nzima wako sawa sawa, basi tuje kwa wazee hapa hivi. Kwa mashangazi wote njoo kwa mashangazi na mama wadogo pale na wenyewe wapate mpaka kule nyuma kule, wote zunguka kote pale. Na shangazi abakie kule, hapo baadaye tuje kwa wageni waalikwa wote. Shangazi zunguka kwa wageni waalikwa wote. Baada ya hapo tuje tufanye cheers ya pamoja. Shangazi vipi kule? Wanasemaje wako meza zote kule, hao wasikilize wote kule. Wasikilize wote kule. Wote baada ya hapo sikiliza kote kule mpaka kule nyuma vile. Haya, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, watu simama, watakapata glasi yako. Najua mna vinywaji, najua mna vinywaji. Kwa hivyo kamata glasi, naomba usimame tuwatakie heri maharusi wetu kwa ajili kwa upande wa cheers. Na baadaye champagne mtaipata kidogo kidogo, watakuja watazunguka huko. Naomba tusimame tafadhali. Naomba tusimame. Zampo, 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 kimya hapana. Haya. Kamata glasi yako wageni waalikwa tafadhali. Kamata glasi yako tafadhali. Kamata glasi. Mabibi na mabwana, tunataka kuwatakia heri maharusi wetu kufanya cheers. Kama uko vizuri una afya njema, naomba kamata glasi yako simama. Kama unauma unaweza kukaa. Ila kama uko vizuri naomba kamata glasi yako tuweze kufanya cheers pamoja. Zampo niangalie tafadhali. Twende pamoja. Twende pamoja. Twende pamoja. Shangazi tayari? Tayari, tayari, tayari. Haya. Basi wageni waalikwa, wageni wa Bwana, tunakwenda kugonga cheers kuwatakia heri Mr. na Mrs. Saleh Ally. Na protocol iko hivi, nitahesabu tu 1, 2, nikisema 3 unagonga cheers kana kwa mwenzako wa karibu, alafu unapeleka kinywaji moja kwa moja. Sasa cheers jamani, na protocol zake, maana tuko na mtu mkubwa, mwanahabari mwandamizi. Mara moja tu tap, alafu mdomoni. Baada ya hapo nenda kwa jirani yako, jirani yako, jirani yako, alafu unatengeneza rafiki mpya, utazunguka, tutacheza pamoja. Sasa onyo kwa kaka yangu Mr. Saleh Ali, utagonga kwa your wife usije huko brother kule kwa Sara usisahau. Haya, wageni waliko na hesabu 1, 2. Ukishagonga cheers kwa mwenzako karibu, utazunguka na huko njiani utakutana na maharusi. Njiani huko utakutana na maharusi. 3, cheers! Pa! Twende kinywaji moja kwa moja. Ehe. Wow.
Njiani. Karibu sana. Karibu sana tucheze, karibu katika cocktail party ambayo inaandaliwa na Mr. na Mrs. Saleh Ally. Hakikisha baadaye unazunguka kuja kucheza huku mbele. Baada ya hapo njoo ucheze, njoo ucheze, tengeneza rafiki mpya, alafu njoo ucheze mbele. Baadaye njoo ucheze huku mbele, njoo tucheze, njoo tucheze. Namuona Maulid Kitenge ameshatua ndani hapa. Maulid Kitenge ameshatua ndani. Jambo hakina kucheza. Mr. Beni naye katua ndani, Mr. Beni katua ndani. Mabibi na mabwana, karibuni kwenye cocktail party tucheze. Wageni waalikwa, karibu tucheze. Mabibi na mabwana, njooni tucheze. Njooni tucheze mbele hapa sasa.